Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Tukiwa katika kipindi chetu Afala Yatadabbaruna Alquran, hiki ni kipindi cha tafsiri ya vilma viliomo ndani ya Quran kwa ufafanuzi sahihi na kwa kupitia kaida alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, kwa sababu Quran ni ilmu na Mwenyezi Mungu haiwezekani atuteremshie ilmu hini bila ya kaida. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Kwa hivyo hii ni ilmu min indillah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ilmu yoyote, mpaka tunaona ilmu za mwanadamu ni lazima ziwe na kaida. Physics, mathematics lazima ziwe na kaida, ndio utaweza kufahamu, ndio utaweza kutoa jibu lililo sahihi. Bila kufuata kaida huwezi kutoa jibu sahihi. Na Qur'ani nayo bila kufuata kaida alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, huwezi kufahamu kitabu chake, huwezi kufahamu maneno anayokuambia wewe. Kwa hivyo ni lazima ufuate kaida alizoziweka mwenyewe ndio uweze kufahamu yazungumza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tunavyosema kaida ya kwanza, inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun, hiyo ndo kaida asas. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyan bilisanin, aya nyingine nasema bilisanin arabiyin mubin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kisomo cha hii Qur'an bilisanin arabiyin walaysa bilisanil arab. Kuna tofauti lisanin arabiyin na lisanul arab. Na haya yote tumeyazungumzia katika halqa zilizopita za nyuma. Kwa hivyo halqa yetu ya leo tutazungumzia alfarqu baina shaitan wa iblis, tofauti ya shaitani na iblis. Vilma kama hivi vimekuja ndani ya Qur'ani na vilma vimetofautiana, kama tunavyosema kwamba kila kilma Mwenyezi Mungu amekipa dalala yake ndani ya Qur'ani. Haiwezekani vilma viwili tofauti viwe na dalala moja, ama kilma kimoja kiwe na dalala zaidi ya moja. Hii ni kaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya Qur'an. Kwa hivyo kila kilma kiko na dalala yake. Huwezi kusema kwa chukua vilma viwili. Ni kama mfano wa Quran wa kitabu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ametaja Qur'an wa kitabu. Kwa hivyo Qur'ani iko na dalala yake na kitabu iko na dalala yake. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametaja an-nufus wal anfus, hivi ni vilma tofauti, havina dalala moja, la, kila kilma kiko na dalala yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ametaja nazala wa anzala, inna anzalnahu fi lailatil qadri. Anzalnahu, hakusema inna nazalnahu, la. Na hiyo ndio tadabbur. Kwa nini hapa ni ujiulize? Tadabbur ni kujiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu hapa amesema inna anzalnahu, kwa nini hakusema inna nazalnahu? Kwa hivyo ujue kuna tofauti ya dalala. Kila kilma kinapobadilika, kinapokuwa tofauti na kilma chingine, ujue kila kilma kiko na dalala yake. Kwa hivyo leo tutazungumzia alfarqu baina shaitan, kilma cha shaitan na iblis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara aya 34. Mwenyezi Mungu anatuambia, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, ila akhir alaya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa ametutajia Iblis. Na kwenye Suratul Baqara aya 36 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faazallahuma shaitanu faakhrajahuma mimma kana fihi ila akhir alaya. Kwa hivyo tunaona huku ametaja Iblis na huku ametaja shaitani. Nini dalala ya kilma Iblis ndani ya Qur'an? Iblis kama tunavyosema, Mwenyezi Mungu ametuwekea kaida, na kaida ya kwanza, inna ja'alnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Hiyo ndo kaida ya kwanza. Kwa hivyo Iblis, tunarudi katika lugha ya Kiarabu, nini asli ya kilma cha Iblis? Kilma cha Iblis kinatokana na balasa.
Mwenyezi kwenye lugha ya Kiarabu tunasema rajulun balisun. Yani nini maana rajulun balisun? Yani ni mtu ambaye kwamba hana kheri, yeye hana kheri ndani yake, ni shari tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja Iblis ni kwamba alimjua kwamba huyu kiumbe kama hichi hakina kheri yoyote, yani ni shari. Kwa hivyo Iblis ni kilma cha kuonesha kwamba ni mtu hana kheri, bali ni shari na wala hakubali neema yoyote alopatiwa yeye. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutolewa wale wanadamu waliokuwa katika lile bustani, walipotolewa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita sheitani, akasema faazallahuma shaitanu fa akhrajahuma mimma kana fihi. Kwa hivyo nini dalala ya kilma shaitani? Shaitanu katika asli yake ya kilma kama hichi ni shatwana, na kwenye lugha ya Kiarabu tunasema shatwanahu ay abadahu anil haqi, yani kilma shatwana, yani tunaposema shatwanahu, yani amemweka mbali na haki, yani amemuingiza kwenye shari, akamweka mbali na haki. Ama tunasema shatana sahibahu, yani khalafa an qasdihi, yani amemkhalifu yale makusudio yake. Ama tunasema al-insanu yashtunuka, yani yub'iduka anil khair, yani mwanadamu huyu anakuweka mbali wewe na khairi na kukutakia shari. Kwa hivyo kilma cha shaitan ni kila yule ambaye kwamba anaitia wasiwasi, anayemtia wasiwasi mwenzake ili amughuri na kumpeleka katika madhara ama katika shari. Kwa hivyo mtu yoyote akikujia kwa nasaha ambayo nasaha ni mbaya ama ushauri mbaya, yani kwa nia kwamba akupeleke katika shari, huyo ni sheitani. Na sheitani sio kwamba na Iblis ni katika majini. Iblis ni katika majini na ni jini ambaye kwamba hana kheri, bali ni shari peke yake alionayo. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba jini anapokuwa anakutia wasiwasi, anamtia wasiwasi mwanadamu huyo, ameingia katika gurupu ya shetani. Na vile vile mwanadamu, kuna wanadamu ambao kwamba wanatia wasiwasi wenzao, hawatakii kheri, wanawapa ushauri mbaya, na hali ya kujua huu ni ushauri ni mbaya, ili aingie katika madhara ama aingie katika shari. Kwa hivyo na huyo mwanadamu pia naye pia anaitwa shetani kwa sababu ya kitendo kile anachokifanya. Ndio Mwenyezi Mungu kwenye Suratul An'am aya ya 112 anatuambia, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatina al-insi wal jinni. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wakadhalika ja'alna, na namna hiyo hiyo tumejalia, likulli nabiyin aduwan, kila mtume yuko na adui, shayatina al-insi wal jinni, mashaitani wa kijini na mashaitani wa kiwanadamu. Kwa sababu jini anapokuwa mwenye kumughuri, kumtia wasiwasi mwanadamu, huyo ameingia katika gurupu la sheitani. Na mwanadamu vile vile anapokuwa anamtia wasiwasi mwanadamu mwenzake na kumtakia shari na madhara, basi pia na yeye ameingia katika gurupu hilo la sheitani. Kwa hivyo hapa tumejua kilma cha Iblis ni yule ambaye hatakii mtu kheri, bali anatakia shari, na kilma cha sheitani ni yule ambaye kwamba anapomtia wasiwasi mwenzake ama kumtakia shari, kufanya vitendo vya kumtakia shari mwenzake, huyo amekuwa ni sheitani. Kwa hivyo tumefahamu alfarqu baina Iblis wa shaitan, hivi vilma viwili tofauti. Na ndugu Waislamu, bila ya kutumia kaida aloziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaida tumezizungumzia katika halka za nyuma, kwa yule mwenye kutaka kufaidika na kuifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kaida zote za Mwenyezi Mungu alizozitaja ndani ya Quran tumezitaja katika halka za nyuma. Kwa hivyo ni uzuri mtu, ikiwa ni mwanzo wako kuona halka hii ya kwanza, basi ni uzuri uzione na uzisikize halka za nyuma ili upate kufahamu nini twazungumza Na kaida ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazozitaka. Na mwisho kwa wale kila wale wapendwa watazamaji, kila yule ambaye kwamba ana swali kuhusu masala ya Quran, ufahamu wa Quran, ufahamu wa aya, ama uko na wasiwasi na aya fulani yoyote huelewi, basi napenda uweke komenti yako ueleze ni aya gani wataka utafsiriwe kwa ufahamu ambao sahihi na kupitia kaida alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ufahamu mwingi ni wa makosa ambao kwamba utaona katika vitabu vya tafsiri, yani tafsiri za Qur'ani zilizotafsiriwa Kiswahili, hizo ndio ambazo kwamba zimeharibu kabisa, yani mtu tafsiri inatafsiriwa tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotarajiwa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, yule mwenye swali lolote aniwekee kwa komenti, na insha Allah tutakuwa ni wenye kulijibu na tutafanya mada ya swali kama hilo. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.